Karibu kwenye channel yako ya Msafi Media. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha itatokea alama ya kengele uibonyeze. Asante.
Bwana, ikiwa ndo kwanza tu time yako tena kusasa kupitia channel yako ya Msafi Media, zikiwa zimebaki siku mbili kuweza kumaliza mwaka huu kuingia 2020, na pia kumekuwa na mashow mengi, kila kitu ni vitu, yani vitu ni vingi sana ambavyo vimekuwa vikitrend mtandaoni, lakini mimi leo nina vitu viwili tu nataka nivishindanishe leo. Kuna show mbili, yani show mbili. Yani kazi yako itakuwa ni kushuka chini ya comment ya video yako hii na kudondosha comment. Kuna show mbili tarehe 31 ambayo itakuwa ni ile usiku ya kuingia mwaka mpya ile, ni ndo kutakuwa kuna show mbili. Kuna show ya Diamond Platnumz Simba huko Kigoma huko, na show ya pili itakuwa ni ya Harmonize ambayo itafanyika Tandahimba. Sasa wewe kazi yako dondosha comment kwamba show ya nani ambayo itakuwa kali na ambayo utaenda wewe kwenda kuifagilia. Show ya nani itakuwa kali na ambayo wewe utaenda kuishangilia. Shuka chini ya video yako hii, dondoshe comment kama ni show ya Diamond Platnumz itakuwa kali na ndo ambayo utaenda kuangalia, basi utaandika Diamond Platnumz show yake ndio itakuwa kali, na kama show itakuwa ni ya Harmonize ndio itakuwa kali, basi utadondosha comment kwamba show ya Harmonize ambayo inafanyika Tandahimba ndio itakuwa kali. Basi shuka chini ya video yako hii uweze kudondosha comment kwamba show ya nani itakuwa kali siku ya tarehe 31, ambao kuna wanyama wawili tu ambao wanafuana, ambao ni Diamond Platnumz Simba na Harmonize Konde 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 Boy, ambao kutakuwa kuna show mbili. Kwa hiyo shuka chini ya video yako hii hapo dondosha comment kwamba ni show ya nani itakuwa kali zaidi ambayo wewe utaenda kati ya wanyama hawa wawili ambaye ni mtu na babake, Diamond Platnumz na Harmonize. Pia nikukumbushe kabla hujadondosha comment, ukumbuke kulike video afu kisha kubonyeza neno subscribe chini ya video kama la maandishi mekundu.